Na utapiamlo na kiangazi miongoni mwa watoto na watu wazima, shirika la Concern Worldwide kwa ushirikiano na shirika la Mercy Corps na serikali ya kaunti ya Turkana imewapa wakulima mbegu katika wadi ya Kaikor kalengkaunti ya ndogo ya Kibish mpakani mwa Kenya na Ethiopia. Tupate taarifa hiyo kutoka kaunti ya Turkana.
Mimi mama hapa na Kilinga, nashukuru napata mbegu, nasema asante kwa kileta. Sisi tangu ajui maneno ya shamba, saa hii nashukuru kwa kileta mbegu na anisa kitunda mashamba kidogo, nasema asante.
And actually, we want to thank Mercy Corps for coming with the idea of planning for this book, capacity building the Ward Development and Sustainability Committees to come up with this book. This book has been signed also by the MCA, by the chairperson of the Sustainability Committee, and has been approved by the local leaders like chiefs, communities, and has also been launched by the governor. So that's why we are actually all the organizations that come to the ground, to this ward, must follow the contents of this book as they are stated by the sustainability committees.
So slowly by slowly, we're introducing climate smart agriculture. Generally, all this we are doing to address issues of climate shocks. At this time we have droughts. So if you don't mitigate by using various ways, our people will suffer. So you need to, when our livestock go down, you help them in agriculture, at least for them to have something to eat.
Naam, kwa taarifa ile ambayo tulikuwa tunaanzia ni kwamba